Nyota watatu wanaongoza chati ya kufumania nyavu kwenye ligi kuu, kila mmoja akiwa amepachika mabao 10, ambapo wawili kati yao ni wa timu moja. Wachezaji hao ni washambuliaji wa vilabu vya Kariakoo. Washambuliaji ni Clement Mzize na Prince Dube wa Yanga, na mwingine ambaye amefumania nyavu mara 10 ni kiungo wa Simba Jean Charles Ahoua. Zikiwa zimebaki ya raundi 10 kwa timu zote kumaliza ligi kuu msimu huu, hapana shaka ndoto ya kila mmoja kati yao watatu na hata mwingine walio chini yao kwenye chati ya kufumania nyavu ni kumaliza msimamo wakiwa wamefunga mabao ya ligi hiyo. Mchezaji atakayefunga idadi kubwa zaidi ya mabao kuliko wengine ndiyo ataibuka mshindi wa tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu, lakini ikitokea wachezaji wawili au watatu wamelingana idadi ya mabao na wote ndio wamefunga idadi kubwa ya mabao, mshindi atakuwa ni mmoja tu na sio wawili kama ilivyofanyika katika msimu wa mwaka 2022 2023 na msimu wa 2023 2024. Kanuni ya 11 ya ligi kuu msimu huu imefafanua vigezo ambavyo vitatumika kuamua mshindi wa tuzo ya ufungaji bora wa ligi kuu msimu huu iwapo wachezaji wawili au zaidi watalingana kwa idadi ya mabao ya kufunga. Mshindi wa tuzo ya ufungaji bora ni mchezaji aliyefunga mabao mengi zaidi kuliko wengine katika shindano husika. Ikitokea wachezaji zaidi ya mmoja amefunga idadi ya mabao, vigezo vifuatavyo vitatumika kwa kufuata mpangilio ili kumpata mshindi. Kifungu cha 13 1, magoli yaliyofungwa kwa njia ya kawaida atakuwa na alama 2 na magoli yaliyofungwa kwa njia ya penalti atakuwa na alama 1. Mchezaji mwenye alama nyingi atakuwa mshindi. Kifungu cha 13 2, ambapo endapo watalingana alama, wachezaji aliyecheza muda mchache zaidi atakuwa mshindi. Kifungu cha 13 3, endapo watafanana katika vigezo vyote viwili hapo juu, mchezaji aliyefunga mabao mengi ugenini atakuwa mshindi. Kifungu cha 13 4, katika mashindano ya mtoano mshindi atakuwa mchezaji ambaye timu yake imefika hatua ya juu zaidi kuliko mwingine, na endapo hatua hiyo haitatoa mshindi, kipengele cha kwanza hadi cha tatu vitatumika kwa mpangilio wake. Imefafanua zaidi hiyo kanuni ikitolea hali ya sasa ikiendelea hadi mwisho, ambapo yanaweza kuwa mazuri kwa Clement Mzize, kwani hana goli la mkwaju wa penalti na amecheza kwa muda mchache zaidi ukilinganisha na Dube pamoja na Jean Charles. Dube naye hana bao la penalti hadi sasa, lakini yeye amecheza kwa dakika nyingi kwenye kikosi cha Yanga kuliko Mzize. Mechi 9 tu ambazo ameweza kuwa za kujitetea kwa Mdube na Mzize ni dhidi ya timu ya Pamba Jiji, Coastal Union, Simba, Azam, Tabora United, Dodoma Jiji, Namungo FC, Fountain Gate na Tanzania Prison. Simba imebakiza mechi 10 ambazo zinaweza kumfanya Jean Charles Ahoua amalize akiwa kinara wa kufumania nyavu kwenye ligi kuu msimu huu, ambazo ni dhidi ya Coastal Union, Yanga, Singida Black Stars, Dodoma Jiji, Ken Gold, Pamba, JKT Tanzania, Kagera, Mashujaa na KMC.